Fika hapa kuwasalimia. Kama usitofika basi na wewe usimjue.
Hii stori ya kweli mimi naelezea, mama, stori ya kweli mimi ninaelezea. Lembo yaliyomkuta mama naniuma sana, lembo yaliyomkuta jama mimi naniuma sana. Lembo walio wa mke wenyewe walipendana, alio wa mke mwenyewe walipenda. Mungu alimjalia Ulembo mama katajirika, Mungu alimjalia Ulembo mama katajirika, Mungu kamjalia katajirika. Lembo wakutajirika watu wakaleta chuki, lembo wakutajirika watu wakaleta chuki, wakaanza umbea kumwambia mke wake, walianza umbea maneno kumwambia mke wake, mwenyewe anaili wala lile mrembo, mwenyewe ana lile wala ili mrembo mamo. Wakamsawishi yule mke wa Ulembo, tena wakamsawishi na marafiki zake, tena wakamsawishi na marafiki zake, wanamuambia mali utaziacha. Hii sababu yake mrembo ana watoto, hii sababu yake sema mrembo ana watoto. Mungu aliwajalia wakazaa watoto wawili, Mungu aliwajalia tena watoto wawili, mmoja Amina, sema mmoja Abdala. Hii moja Amina mama, ye moja Abdala, oh moja Amina, mmoja Abdala. Hii watoto wake Ulembo walikuwa wadogo, watoto wake walikuwa wadogo. Mama Ulembo, Ulembo nakupa pole, mama Ulembo nakuja tena. Hii historia kweli mi mwenzenu minaelezea. Baada ya vishawishi mwanamke akawasikiliza, baada ya vishawishi mwanamke yule akasikiliza. Wezio alikuwa anampiga pambwe anakubali maneno ya umbea, mkewe Ulembo akayazoea. Siku moja Ulembo kaenda kazini, hiyo siku moja Ulembo kaenda kazini, huyu mke wake maneno akayasikia. Alichofanya yeye siku hiyo, yuko nyumbani tena kwenda popote, mke Ulembo amepumzika. Akwenda popote, mke Ulembo amepumzika. Akwenda popote, mama amepumzika. Si unajua tena mama, ukikaa nyumbani mama anakalangisa, mama anakalangiso, mara kapika vizuri, Ulembo yuko kazini, Ulembo anarudi kazini,